Jamaa mwingine atoke. Ngoja.
Anakabidhiwa na bati pia kwa ajili ya
Andikeni
ujenzi wa zahanati. Lakini pia kile kitanda na vingine ni kwa ajili ya Chimendeni Dispensary.
Habari za asubuhi. Nzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nianze kwa kukushukuru wewe mwenyewe binafsi, lakini kuwashukuru wote wote kwa pamoja mliofika mahali hapa kwa ajili ya kuungana na sisi hasa siku ya leo ambayo tunaenda kuzindua rasmi wiki ya huduma kwa wateja kwa mwaka huu wa 2021. Kwa kweli tunathamini uwepo wenu mahali hapa na tunawashukuru sana sana. Asanteni sana kwa kuja. Lakini natoa shukurani za dhati kabisa kwa wateja wetu na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuendelea kuiamini benki ya NMB, na tunawashukuru sana kwa sababu nyie ndio kwa kweli mmeifikisha benki ya NMB mahali hapa ilipo. Nadhani tunapokea pengine sifa nyingi, shukurani nyingi, lakini hizi zote ziende kwenu kwa sababu nyie ndio mlioifikisha benki mahali hapa. Lakini niwashukuru sana pia wafanyakazi wa benki ya NMB, mpo? Kwa kweli ninawashukuru sana kwa kuendelea kutoa huduma bora, lakini kuendelea kufanya kazi kwa weledi, kuendeleza ushirikiano mkubwa, na kama mlivyomsikia mteja hapa, hii yote inaonyesha kwa kweli kwamba mnatoa huduma bora. Asanteni sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tunaungana na dunia nzima kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja. Wiki hii ya huduma kwa wateja huwa inaadhimishwa kila wiki ya kwanza ya mwezi Oktoba. Na kwa hiyo kwa mwaka huu tunaadhimisha hii wiki kuanzia leo tarehe 4 mwezi wa Oktoba, na itaenda kwa wiki nzima mpaka tarehe 8 mwezi huu ambayo itakuwa ni mwisho wa wiki hii. Na kauli mbiu ya wiki hii ya huduma kwa wateja kwa mwaka huu ni nguvu ya huduma, yani the power of service. Nguvu ya huduma, the power of service. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi benki ya NMB tumeona kwamba tuiadhimishe siku hii muhimu kabisa kwa ajili ya wateja wetu kwa kuzindua hati ya kiapo cha huduma kwa mteja, yani Customer Service Charter. Kwa hiyo leo tunazindua hati ya kiapo cha huduma kwa wateja. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunaamini kwamba hati hii ya kiapo itakuwa ni maazimio yetu, lakini pia ni matamanio ambayo sisi tunajiwekea ili kuweza kufikia azma ya kutoa huduma bora, lakini pia kutoa huduma shindani na kutoa huduma ambazo zina tija zaidi kwa wateja wetu. Na kwa hiyo mgeni rasmi, katika hii hati ya kiapo tumeweka ahadi 5 ambazo tunaenda kuzitoa na ambazo tunasema kwamba hizi ndio ahadi ambazo tunazitoa kwa wateja wetu, lakini ahadi ambazo tutaendelea kuzitekeleza jinsi ambavyo tutaendelea kutoa huduma zetu kwa wateja. Ahadi hizi 5 ni hizi zifuatazo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunataka kuwahakikishia wateja wetu kupatikana kwa uhakika, kwamba tutaendelea kupatikana kwa masaa 24 siku 7 za wiki, na kwa maana kwamba kama hutatupata kwenye matawi, basi utatupata kwa kutumia huduma zetu nyingine mbadala, mfano mashine za kutolea fedha, yani ATMs, au utatumia NMB mkononi, au utatumia internet banking. Lakini tunaahidi kwamba tutahakikisha kwamba tunapatikana kwa uhakika kabisa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, ahadi ya pili ambayo tunaitoa leo ni usikivu, na tunasema kwamba tunaahidi utayari wa kumsikiliza na kumhudumia mteja wetu. Nadhani hii tayari imeongelewa na mteja, kwa hiyo tuna imani kwamba tutaiendeleza pia kwa nguvu kubwa zaidi. Lakini uhakika na kuaminika, tunataka tutoe huduma ya kuaminika na huduma ya uhakika kwa wateja wetu wote. Wateja wote wawe na hakika na huduma ambazo tunazitoa.
Lakini ahadi ya nne ambayo tunaitoa ni weledi na nidhamu, yaani utayari wa kumhudumia mteja kwa weledi na nidhamu kubwa. Hiyo ndo ahadi ambayo pia tunaiweka. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ahadi ya tano ambayo tunaiweka hapa leo ni usalama wa taarifa za mteja. Na hapa tunasema kwamba taarifa za mteja zitalindwa na kubaki kuwa siri ya benki na mteja, isipokuwa tu basi kama pengine taarifa hizo zitahitajika na mamlaka za kisheria, na kwamba sheria zitafuatwa inapotakiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ahadi hizi ambazo tunazitoa, kama mteja ataona kwamba hajapata huduma kulingana na hizi ahadi ambazo tunaziweka leo, basi pia tumemwekea hatua za kufuata ili kuweza kutujulisha. Na hatua hizi pia tutaziweka wazi ama tumeziweka wazi, zitabandikwa kwenye matawi yetu yote kwamba ahadi zetu ni hizi hapa. Lakini kama unaona kweli umehudumiwa na hujapata hizi.
Sasa kuelezea NMB ni brand inayojieleza yenyewe, na kazi za NMB hazihitaji tochi. Maana NMB ni part and parcel ya maisha ya Watanzania. The feasibility na aina ya huduma wanazozitoa. La kwanza ninakupongeza afisa mtendaji mkuu kwa namna ambavyo umefanya transformation kubwa za benki hii. Na kizuri cha jiuza, hauhitaji promo wala hauhitaji Dodoma United watambue kwamba upo. Samahani, sio Dodoma United ya kwako. Hakuna sehemu ambayo utaenda ushindwe kupata alama za kazi unayoifanya. Matarajio ya wengi ni kuona inakuwa benki kiongozi kwenye nchi yetu. Yule mtu asongea amezungumza, lakini ni kweli Ruthi, afisa mtendaji mkuu, hakuna tukio la serikali ambalo ukishesha watu 20 wasema nadhani waambieni NMB. Na hili lisikukwaze. Msije mkaona kwamba kwa nini tunaombwa sana, kwa nini tunafuatwa sana. Ipende hiyo feasibility. Zipo benki siku 30 za mwezi humuoni WhatsApp, hayupo Insta, hayupo Facebook, hayuko kwenye news yoyote, ila ni benki ina manager wa mahusiano na ana business card akwambia mimi ni mkurugenzi wa mahusiano wa benki fulani, lakini haukosi news ya NMB on daily basis, sio mawilayani, sio mikoani, sio kwenye matukio ya kitaifa. Naamini hata juzi kwenye tukio lile la Mheshimiwa Rais pale Jakaya Kikwete pale ndani mliona ile pride. Yaani msikwazwe vile ambavyo mnakuwa engaged. Kwa sababu wewe benki kubwa, ukubwa pia una changamoto za ukubwa ni hizo. Ndio, hata kwenye haya maisha ya kawaida tu, ninyi wote mko hapa wafanyakazi wa NMB. Kwani kule nyumbani watakulinganisha wewe na mwenzako ambaye ni mkulima aliyoko nyumbani? Kuna mchango wa kanisa watakuomba. Kuna kuchangia msikiti utaombwa. Pale pale nyumbani at a family level. So the bank is too big. Benki na feasibility kubwa, ni brand kubwa. Kwa hiyo itakuja wiki ya maji utaombwa. Wiki ya kuhamasisha chanjo ya mabusha na matende utaombwa. Wiki ya ukimwi utaombwa, sherehe za uhuru utaombwa. Ndiyo faida ya ukubwa. Lakini pia iwe ni pride. Yaani ifike mara ambapo unaona tukio kwenye TV unauliza, benki hapa imekosekanaje? Yaani ukiona kwamba hata ka flyer, hata ka t-shirt, hata ka kofia, yani ile feasibility muitake kuwa sehemu ya pride. Msiseme mbona sisi tunaombwa sana, siku mkifilisika hamna mtu atakayewaomba.
Tumekuwa tukibarikiwa na huduma zao. Kwa kweli Mungu awabariki kwa jinsi ambavyo wanajitoa kwa ajili ya wateja wao. Lakini pia mimi binafsi ninazo pongezi nyingi. Wakati naifahamu NMB nilikuwa nipo kwenye kipindi kigumu Sielewi wapi naweza kupata mkopo na sielewi wapi ambapo naweza kumeet malengo yangu, lakini nilipoifahamu NMB Kambarage, nilipofungua tawi hili, walinipokea na kunisaidia na kuweza kutoka kwenye ile imani kwamba mikopo inachukua almost hata miezi 6, lakini waliweza kunisaidia na kunipa mkopo ndani ya wiki 2 na nikaweza kumeet malengo yangu. Naweza kusema asilimia kubwa ya mafanikio yangu ya kibiashara nimeipata kupitia huduma za NMB.
Wilaya ni benki yetu. Kwa hiyo haya yanayofanyika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na sisi tunayachangia kiasi kubwa, maanake ni walezi wa benki hii na ni wateja namba moja. Sisi wakuu wa wilaya na wakurugenzi kule huwa tunajiita ma customer managers. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilitaka niyaseme tu haya uone kwa namna gani ambavyo tunahakikisha benki hii tunailea, tunaikuza kwa sababu ni sehemu yetu. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikukaribishe sana. Karibu.
Basi nitaongezea na mfano mwingine. Nimenufaika mara mbili, moja kwa capacity yangu kama mkuu wa wilaya kwenye miradi ya maendeleo kwenye wilaya ile ya Mpwapwa, kwenye upande wa sekta ya afya, sekta ya elimu, lakini pia na michezo tumekuwa wanufaika wakubwa sana. Tunaona hiyo mafanikio ya kielimu kwenye wilaya ya Mpwapwa kutoka ufaulu wa asilimia 42 msingi wakati naanza majukumu haya mwaka 2016 mpaka ufaulu wa asilimia 84. Tunaona mchango mkubwa sana uliofanywa na NMB. Nashukuru sana. Lakini la pili ni mafanikio ya kibinafsi. Kuna mikopo ya viongozi na sisi wengine kwa maadili na makuzi yetu hatuwezi kupokea wala kuchukua rushwa. Kwa hiyo tunataka kuwa na passive income ya halali ili tusiwe compromised kwenye kazi zetu. Na kwa hiyo nilichukua executive loan 2017, nikanunua basi moja jipya na leo yako kadhaa. Kwa hiyo namshukuru sana mwenyekiti. Na kwa hiyo napata passive income ya kutosha kwa kiwango ambacho mke mmoja naona kama hanitoshi hivi. Na nimekuwa ni mchangiaji mzuri kwa King Hans kwenye maendeleo. Hata klabu ya Yanga nimechangia mara nyingi tu walikuja.
Kwa kweli tunafanya kazi nzuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na watu NMB, na tayari pia tuna mipango mingine mikubwa ambayo tumeendelea kuifanya. Kwa mimi pia nafarijika na nilivyosikia kwamba kuna tukio hili, sitaki niseme nimeamka saa ngapi, lakini naomba niseme tu kwamba nashukuru, lakini pia kwa niaba ya wilaya ya Kongwa tuko tayari na tutaendelea kufanya kazi na benki ya NMB. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Wa NMB kindakindaki. Lakini ninaisifu huduma ya NMB mkuu, wako kipaumbele kutusaidia vijana, lakini kama private sector tunakiri mko vizuri na tunaona matunda yenu kupitia huduma yenu.